Dar es Salaam ambako tunaambiwa kwamba hospitali ya rufaa ya Amana imepokea kiasi cha shilingi milioni 140 kati ya shilingi milioni 250 kutoka halmashauri ya manispaa ya Ilala kwa ajili ya kuendelea ujenzi wa jengo la wagonjwa mahututi ICU ili kukabiliana na ongezeko la majeruhi ambao wamekuwa wakipelekwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na kitengo cha mifupa cha Moi.
Aidha, hospitali hiyo pia imepokea kiasi cha shilingi milioni 4.9 kutoka katika mfuko wa jimbo la Ilala ili kukarabati mashine ya kuchoma taka kutoka katika hospitali hiyo ambayo imeharibika kwa zaidi ya miezi 4 na kusababisha adha ya ukusanyaji taka kutoka katika hospitali hiyo. Kaimu mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo Amim Kilomoni akizungumza baada ya kupokea hundi ya fedha hiyo amesema fedha hizo zitatumika katika kukamilisha ujenzi huo kutokana na kuzidiwa kwa wagonjwa mahututi wakiwemo ajali ambao wamekuwa wakiwakimbiza katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili.
Swala la ICU. Mheshimiwa Zungu alikuwa na juhudi sana ya kufight ili ICU yetu iweze kufanya kazi, na sasa amekamilisha baadhi ya pesa zitatoka kwenye halmashauri, story kutoka kwa mkurugenzi kupitia kwa Mheshimiwa Zungu tutapata kiasi cha milioni 140. Na pia Mheshimiwa Zungu ametuletea pesa kwa ajili ya utengenezaji wa incinerator ya kuchomea uchafu ambayo itakuwa ni milioni 4 na laki 9. Kwa kweli tunashukuru sana sana sana.
Changamoto ya hapa kidogo ni ya siku nyingi. Kwa hii incinerator huwa inaharibika, na ikiharibika utendaji wa kuchoma taka, moshi ule unakwenda unachafua mazingira kwa wananchi ambako karibuni hapa kwa kina mama na watoto. Kwa hiyo tukazungumza na utawala wa hospitali na ambao wakatupa ushirikiano mzuri sana wa kumtafuta fundi, na fundi kapatikana. Gharama yake sio kubwa sana, kwa milioni 4 laki 9. Kwa katika mfuko wa jimbo ambazo ni pesa za halmashauri na ni pesa za serikali, tukatoa fungu hilo kuwaletea hapa Amana ili tatizo hili liishe.
Washukuru wananchi hususan wanaoishi katika maeneo haya karibu na hospitali ya Amana. Wamekuwa wakituvumilia na wamekuwa wakitupa ushirikiano wa hali ya juu katika kuhakikisha mambo yanaenda vizuri katika hospitali yetu hii ya Amana. Lakini wamekuwa wavumilivu kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazotokana na mazingira katika hospitali yetu hii ya Amana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.